Breez Online TV, the world comes to you.
Bana, taarifa za uhakika zilizotufikia kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikionyesha mwenendo wa korona nchini Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam leo Aprili 10 mwaka 2020. Taarifa hiyo imesomeka kama ifuatavyo, taratibu karibu nikusomee. Wizara inatoa taarifa juu ya uwepo wa wagonjwa wapya watano wa COVID-19 ambao wote ni Watanzania na ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 68, mwanaume mwenye umri wa miaka 54, mwanaume mwenye umri wa miaka 57, mwanaume mwenye umri wa miaka 41 na mwanamke mwenye umri wa miaka 35. Aidha, leo waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ametangaza uwepo wa wagonjwa wapya wawili waliothibitika kuwa na korona COVID-19. Hivyo sasa jumla ya watu waliothibitishwa kupata maambukizi ya COVID-19 nchini ni 32. Kati ya hawa watano wamepona na wagonjwa wengine 24 wanaendelea vizuri na matibabu. Pia tunasikitika kutoa taarifa ya vifo viwili vilivyotokea hii leo na miongoni mwa wagonjwa waliothibitika kuwa na maambukizi ya korona COVID-19 nchini ambavyo ni vya mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 51, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam tuliyemtolea taarifa tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2020, na mwingine ni mwanaume mwenye umri wa miaka 57, Mtanzania mkazi wa Dar es Salaam tuliyemtolea taarifa fupi hapo juu. Hivyo kufanya idadi ya vifo kufikia vitatu tangu ugonjwa huu uliporipotiwa hapa nchini Tanzania. Kwa mara nyingine tena, serikali ya Tanzania inaendelea kuwasisitiza wananchi wake kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa huu kama tunavyopatia taarifa na elimu mara kwa mara kupitia njia mbalimbali. Taarifa hii imetolewa leo Aprili 10 mwaka 2020 ikiwa imesainiwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu. Ndio taarifa ambayo nimekuletea kwa uhakika wake mtazamaji, ambayo imetolewa hii leo na Waziri Ummy Mwalimu. Tuendelee kuwaombea wenzetu ambao wanapitia changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo ugonjwa huu wa corona. Kikubwa zaidi ni kualike uweze kusubscribe YouTube channel ya Breez Online TV uweze kufuatilia taarifa mbalimbali kila zinapojiri. Mimi naitwa Isaac Mziwanda.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.